Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe tena ndugu yangu, wewe ambaye ni mwanafamilia wa Uweponi Channel, twende tukatafakari maneno ya uzima. Lakini kwa siku ya leo tutajifunza somo linasema tulizo la ghadhabu. Bwana asifiwe sana. Ghadhabu ni nini? Ghadhabu ni maumivu makali ambayo yanautawala moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia kubwa wanadamu mioyo yao hujawa na ghadhabu, hujawa na maumivu makali ambayo yanaweza yakampelekea akafanya mambo ambayo si ya kibinadamu. Hata baadaye atakapotulia yeye mwenyewe huwaza na kuhisi kwamba yamkini si yeye aliyoyatenda hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moyo wa mwanadamu unapokuwa umejawa ghadhabu, maumivu makali yameutawala, ndiyo pale unashangaa kwamba mwanadamu, mtu na akili zake timamu, anaamua kujinyonga. Si yeye, bali ni ghadhabu iliyojaa ndani ya moyo wake, ni shida ambayo imemkumba kwa wakati huo. Lakini napenda nikwambie ndugu yangu, katika maisha tunayoishi hapa duniani, wengine tulizo la ghadhabu zao ni fedha walizo nazo, wengine tulizo la ghadhabu zao ni familia, watoto wazuri walio nao, wengine ni majumba na magari, ndiyo imegeuka kuwa tulizo la ghadhabu za mioyo yao. Bwana asifiwe sana. Lakini naomba nikwambie kwamba lipo tulizo ambalo hutuliza moyo wa mwanadamu, huondoa ghadhabu zote, shida zote zinazotawala moyo wa mwanadamu huondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizo la ghadhabu. Wanadamu tunapita katika mapito makubwa, shida nyingi ambazo hujaza moyo ghadhabu nyingi. Hivyo pale unapokuta labda umeshindwa kuendelea mbele, ndipo pale mwanadamu faraja hutoweka, bali ndani ya moyo wako hubaki kumejaa sumu kali ambayo ni ghadhabu, maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Twende tukajifunze kwa habari ya mama mmoja ambaye alikuwa anaishi mji mmoja ujulikanao Naini. Bwana asifiwe sana. Yule mama alikuwa na familia kama ulivyonazo wewe, alikuwa na mume kama uliye naye wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja ghadhabu ilijaa ndani ya moyo wake. Ni kwa nini ilijaa ndani ya moyo wake? Ilijaa kwa sababu tumaini lake na faraja yake ilikuwa ni kwa wanadamu, si kwa Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo napenda nikwambie ndugu yangu, faraja yako ipeleke mbele za Mungu, imani yako, tumaini lako awe ni Mungu peke yake. Hapo ndipo moyo wako utakuwa hauna ghadhabu. Bwana asifiwe. Lakini ukimtumainia mwanadamu, ukitegemea faraja itoke kwa mwanadamu, bali utambulia ni ghadhabu, maumivu yasiyo ya kawaida ndani ya moyo, na hatimaye ukafanya mambo ambayo si ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Hebu twende tukajifunze maneno ya Mungu hapa. Soma katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 7 na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, Na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia kwa habari ya huyu mama mjane. Bwana asifiwe. Mama mjane ina maana kwamba huyu mama alikuwa na mume, lakini mume aliwahi akatangulia mbele za haki. Alikuwa na watoto wengine yamkini, lakini wale wengine hawakuwa tumaini lake. Yamkini wale wengine walikuwa wameshakufa, lakini alikuwepo mtoto ambaye alimtegemea kama msaada wake. Akasahau kwamba yupo YESU KRISTO wa Nazareti ambaye peke yake ndiyo msaada wa kweli kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ndipo tunaangalia kwamba siku moja yule mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo lake akafariki, akafa. Siku moja ambapo wanakwenda kuzika, alikuwa anapita mwanaume Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa na mkutano mkubwa pamoja na wanafunzi wake wakimfuata, wakakaribia lango la mji. Bwana asifiwe sana. Tukiona katika habari za Wayahudi wenyewe, katika miji kulikuwa na lango la mji. Unapotaka kuingia mjini unapita katika lango. Sasa walipofika katika lile lango, kulikuwa na maiti akitolewa nje tayari kwenda kuzikwa. Bwana asifiwe sana. Na yule mama mjane ambaye ndo mfiwa alikuwa analia kwa uchungu. Moyo wake ulikuwa umejawa ghadhabu kali. Moyo wake ulikuwa na maumivu sana, ambaye hata yeye angetamani kwamba basi mimi yamkini si kitu, si lolote duniani. Tazama mwanangu ameondoka. Yamkini aliwaza hata yeye angekufa. Bwana asifiwe sana. Lakini napenda nikwambie ndugu yangu, lipo tulizo la ghadhabu ambaye ni YESU KRISTO wa Nazareti. Akiingia ndani ya moyo wako, ghadhabu zote zinatoweka, inajaa furaha, amani, upendo na utulivu ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, Yesu maandiko yanasema akaligusa jeneza na waliokuwa wakilitwaa wakasimama. Bwana asifiwe. Hakuambia simameni, aliligusa jeneza. Tunaona maandiko yanasema kwamba alimwambia yule mama usilie, akamwambia mama nyamaza, mama nyamaza, akaligusa jeneza. Maandiko yanatuambia waliokuwa wakilibeba wakasimama. Si kwamba waliambiwa simama, bali ni nguvu zilizotoka katika ule mkono wa YESU KRISTO kuliguza jeneza, wakajikuta wameganda, ni kama vile wamepigwa ganzi ndani ya miguu yao. Kumbe ni nguvu na mamlaka ya Bwana YESU KRISTO wa Nazareti. Ndipo akaamuru kwamba kijana inuka. Maandiko yanatuambia yule maiti akainuka na akaanza kusema. Kisha Yesu akampa mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia ni jinsi gani YESU KRISTO alivyobadilisha ghadhabu na kuwa furaha. Ni jinsi gani moyo wa yule mama ulivyotoka katika maumivu makubwa na kuingia kwenye furaha. Hebu imagine ingekuwa hata ni wewe umempoteza mpendwa wako, ghafla anarejeshewa uhai wake na afya. Furaha iliyoje ndani ya moyo ambavyo inaweza ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asilimia kubwa wanadamu tumegeuza madaktari kwamba yamkini wao ndio tulizo la ghadhabu zetu. Tumegeuza kwamba watoto tunaowazaa hawa yamkini ndio tulizo la ghadhabu zetu. Napenda nikushauri leo ndugu yangu, tulizo la kweli ni Yesu Kristo wa Nazareti. Halipo tulizo jingine, bali mgeukie Yesu Kristo peke yake. Atakwenda akaondoe ghadhabu ndani ya moyo wako. Utakwenda kuwa ni mtu wa furaha, haijalishi unapita kwenye shida, maana neno la Bwana lipo ndani ya moyo wako. Ghadhabu haitoweza kukusogelea, maana moyo utakuwa umetawaliwa na furaha. Haijalishi unapita katika shida au unapita katika furaha, bali moyo wako utakuwa ni moyo wa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, napenda nikushauri, kama hujampokea Yesu, mgeukie Yesu Kristo wa Nazareti, maana maandiko yanatuambia ipo njia moja tu ambayo ni Yesu Kristo ya kutupeleka mbinguni. Kama hujamwamini huyu Yesu, sahau kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha mwanadamu hapa duniani, baada ya kifo kuna maisha. Na kama baada ya kifo kuna maisha, maisha yaliyopo ni aina mbili tu, ya mbinguni au jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mbadala wa maisha mengine zaidi ya hapo, kwamba ukisha kufa basi tarajia, kama ulikuwa ni mtakatifu, ni mtenda mema, basi maisha yanayokuja tena ni ya mbinguni. Lakini kama ulikuwa hujampokea Yesu, humjui huyu Yesu, basi tarajia kwamba maisha yako ya baadaye ni jehanamu, na jehanamu ni sehemu mbaya sana. Usiombe hata kidogo kuingia humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikushauri ndugu yangu, mrejee Yesu, mwamini Yesu. Yeye peke yake ndiyo tulizo la ghadhabu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla sijakwenda kumaliza hili somo, ningependa sana Mungu wa mbinguni aendelee kusema na moyo wako, wewe ambaye tayari unaye Yesu ndani ya moyo wako, lakini tulizo la ghadhabu zako ulitarajia kulipata kwa mke wako, tulizo la ghadhabu zako ulitarajia kulipata kwa mume wako, au ulitarajia kupata tulizo kwa fedha kutoka kwenye fedha, kwamba yamkini ungemiliki fedha basi ungeishi maisha ya raha. Rahasha ndugu yangu, fedha hazitoshi kutuliza ghadhabu ndani ya moyo wako, bali Yesu Kristo peke yake ndiyo anaweza akatuliza pale, hata pale utakapoondokewa na wapendwa. Yesu Kristo wa Nazareti ndiyo atarejesha faraja ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda tukamwombe Mungu, haijalishi umeokoka au hujaokoka. Haya maombi tutakwenda tukamshukuru Mungu, na zaidi na zaidi tukakumbuke ya kwamba tulizo la ghadhabu ni Yesu Kristo peke yake, si wanadamu, bali si fedha wala si chochote, bali ni Yesu Kristo peke yake. Basi wewe ambaye bado hujampokea Yesu na wewe ambaye tayari umempokea Yesu, fungua moyo wako sasa. Ninakwenda kumwomba Mungu akajae ndani ya moyo wako ili ukapokee tulizo la ghadhabu zako. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mfalme wa mbingu, wanadamu uliwaumba wewe mwenyewe Baba, ukawapa miliki zote za hii dunia, wakazitawale mfalme wa mbingu. Lakini japokuwa umetupa miliki zote Bwana, mioyo yetu kuna muda inakuwa na ghadhabu nyingi, hata wengine wanafikia kukukufuru wewe Mungu. Baba, ndipo nazisii mbingu sasa zikaseme juu ya mioyo zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ambaye mfalme wa mbingu bado hajakuamini wewe, na panda mbegu ndani ya moyo wake ikamee kwa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti, na batilisha kila mapando yaliyomo ndani yake na yang'oa kwa jina la Yesu, bali napanda uwepo wako Bwana ukamee kama mbegu imeao katika udongo mzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na batilisha kila ghadhabu, maumivu ya moyo yanayotawala mioyo ya watoto wako Bwana. Asante mfalme wa mbingu, maana ulijitwalia Bwana kwa damu zako zilizomwagika msalabani Baba, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nenda ukamguse kila mmoja anayesikia sauti hii Bwana, maana tumesoma maneno yako ya uzima, mfalme wa mbingu. Tulizo la ghadhabu ni wewe peke yako, si mwanadamu wala fedha. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema. Baba, peke yako unatosha. Ni katika utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umenisikiliza kwa dakika hizi chache, lakini napenda nikushauri tu ndugu yangu, Yesu Kristo peke yake ndiyo njia ya kweli na uzima, na haipo njia nyingine ya kukupeleka mbinguni, bali ni Yesu Kristo peke yake. Na kama moyo wako ndugu yangu una ghadhabu, jaribu kuziondoa hizo ghadhabu. Tambua kwamba yupo Yesu Kristo peke yake ambaye anaweza kuondoa ghadhabu hizo na kukurejeshea tena furaha na amani kama mwanzo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.